Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kocha mkuu huyu yeye alikuwepo benchi, tunafahamu taarifa ambazo zilitoka baada tu ya ratiba ni kwamba mabadiliko ambayo yamefanyika, basi hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kwenye michuano hii. Kwa hiyo leo alikuwepo jukwani, lakini mchezo ulivyomalizika akawapongeza wachezaji wake kwa kazi kubwa waliofanya na namna ambavyo walikuwa wanawafuatilia wale Galaxy imewasaidia. Magoli yote mawili ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa leo, unajua ni magoli ya kona. Goli la kwanza inapigwa kona, kipa anacheza inamkuta Lwanga tuseme anaweka. Goli la pili Morrison anaanzisha kona fupi inapigwa na Mohamed Hussein, beki anajichanganya kwa ukoa, inamkuta John Bocco anaweka goli la pili. Shughuli inakuwa imeisha hapa. Ambavyo anazungumzia hapa, inaonekana walifanya homework vizuri na ndio kitu ambacho kimewapa matokeo kwa namna ambavyo sema aina ya magoli ambayo wameyapata, namna ambavyo waliwafuatilia kujua weakness zao, na mwisho wa siku wanashinda 2-0 ugenini.
Ya, nakumbuka wakati Simba inaanza safari hapa kuelekea Botswana, moja ya maneno ambayo nahodha wa Simba John Raphael Bocco aliyazungumza, alisema kwamba kuna wakati wakishirikiana na mwalimu wao Didier Gomes pamoja na benchi lake la ufundi walitumia muda wao kutafuta kujua ubora wa hawa Jwaneng uko kwenye eneo gani na madhaifu yako kwenye eneo gani. Wakatumia mikanda ya video kwa mujibu wa maelezo ya Bocco kuangalia, na akasema kwamba mwalimu amewaonesha sehemu ambazo wanaweza wakazitumia kama udhaifu wa wapinzani wao, na akawaonesha sehemu ambazo wapinzani wao ni bora, kwa hiyo wanapaswa wao kuwa makini ili wasidhurike. Kwa hiyo hiki kilichotokea leo inaonyesha sasa hivi ni kiasi gani Simba wanazidi kuimarika katika hizi level za kimataifa. Maana yake mwalimu amefanya assignment yake vizuri sana ya kuwajua ama kuijua vizuri timu ambayo anakwenda kucheza nayo. Aina ya magoli ambayo yamefungwa umeyazungumzia mwanzo, ni magoli fulani ya aina moja, tena yamekuja mapema sana kiasi ambacho yani hakupewa mwanya mpinzani wa kujipanga vizuri mapema kabisa kupitia udhaifu ambao umeonekana wa ku clear ile mipira ya set pieces. Wakatumia Simba fursa ile wakafunga magoli mawili ambayo yote karibu ukitazama ni zile second ball ambazo mabeki wa klabu ya Jwaneng walikuwa wanaonekana wakishaokoa mpira wa kwanza, mpira wa pili ukidunda basi mtu wa kwanza kuja kucheza na kuwa mchezaji wa Simba. Karibu magoli yote mawili mazingira yake yalikuwa yanaonekana yako hivyo. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba mwalimu alifuatilia vizuri na wakagundua nini changamoto, wakaenda kuifanyia kazi. Lakini kingine nafikiri ni ukomavu zaidi wa ambao unaonekana kwa klabu ya Simba. Kwanza kuanzia namna ambavyo kikosi kilivyopangwa, discipline ya uchezaji ilikuwa juu sana, kwa sababu sio kwamba Jwaneng walikuwa ni dhaifu kiasi hicho, ilikuwa ni timu ambayo ilionekana kwamba ina uwezo wa kutoa challenge kwa Simba, lakini mwisho wa siku ukomavu ulikuwa ni wa hali ya juu sana, nidhamu, kuanzia namna ambavyo mwalimu alichagua wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi chake. Ukitazama asilimia kubwa alipanga wachezaji ambao pia wana utayari wa kutafuta mpira uwanjani. Nafikiri mtu ambaye unaweza ukasema ni mchezaji ambaye sio mkabaji sana, labda Rally Bwalya pamoja na Benard Morrison, ndio watu wawili pekee ambao unaweza kusema hawa walikuwa na uhuru wao wa kujaribu kutafuta kutengeneza zaidi mipango timu inapokuwa na mpira, lakini waliobaki kwa kiasi kikubwa walikuwa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kazi zote mbili. Timu inapokuwa na mpira wana faida, timu inapopoteza mpira pia wanakuwa na faida, na mwisho wa siku mwalimu akaenda kupata kile ambacho anakihitaji.
Na mara nyingi wakati tunaangalia hii mechi pamoja na makosa ambayo Simba ya wapinzani wa Simba na wakayatumia, lakini mimi nilikuwa naangalia kuna faida moja kubwa sana ambayo inachangiwa na Benard Morrison ikiwa uwanjani. Inawezekana watu hawaangalii, lakini Benard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye anaanzisha mipira kwa haraka, yani kabla watu hawajajipanga, na imekuwa ikiwasaidia sana Simba.
Matukio hivi karibuni nakumbuka wanawaadhibu kwenye nusu fainali FA Azam pale Songea, lakini hata ukiangalia kona ya goli la pili hii leo na namna mabeki ambao walikuwa wamejipanga, kwa sababu kona inapigwa wachezaji 9 wa Galaxy wako kwenye boksi lao lakini namna ambavyo walikuwa wamejipanga, kuna wakati unaona wachezaji wa Simba watatu wako sehemu moja wanakabwa na mchezaji mmoja na wao wanne wako pekee.
Azam nakumbuka, yes. Lakini
Kwa hiyo unaona ile faida ya Morrison kuanzisha mpira, angeweza akapiga kona ndefu kama kawaida tumezoea, lakini kabla hajawapa nafasi wapinzani ya kujipanga, yeye ameshaanzisha kona fupi, ameshamwaga maji, watu wamejichanganya, imewekwa.
Yeah. Sasa nafikiri hiyo sasa ni ishara ya kwamba Jwaneng pia hawakuwa wamechanga karata zao vizuri. Manake kama hii tabia Benard Morrison inajulikana kwamba ni tabia ambayo huwa anayo, lakini anafanikiwa kufanya maamuzi katika mazingira ya namna ile ile na mwisho wa siku yanakwenda kuwadhuru wapinzani.
Ana hayo.
Na nadhani pia hata hayo matukio yaliyojirudia rudia kwenye mechi za hapa nyumbani kama ambavyo umesema ya Azam, lakini nafikiri pia alishafanya tukio mara kadhaa anafanya hivyo.
Mara nyingi tu amekuwa na tabia ya
Lakini sasa kitendo cha kufanikiwa kwenye huo utaratibu ni ishara ya kwamba wapinzani huwa hawachangi karata vizuri, hawafanyi assignment yao vizuri, hawawafuatilii hawa wachezaji wa Simba na tabia zao zinavyokuwa wanapokuwa mchezoni inakuwaje. Kwa hiyo Morrison ni katabia fulani ambako yeye mwenyewe ameamua kuamini katika hilo na kamekuwa kanainufaisha club, na mwisho wa siku mguu mmoja mbele tayari kupata 2-0 ugenini ni wazi kabisa Simba ina sana sana kushinda 3-0 kwa Mkapa sio jambo dogo, wakati ukitazama rekodi zinambeba sana Simba anapocheza kwa Mkapa.
ugenini. Wapinzani wana mlima mkubwa kwa Mkapa, washinde 3-0.
Hata pale anapocheza dhidi ya Magiant mara nyingi sana kupotea huwa anapotea away, lakini kwa Mkapa mambo yanakwenda vizuri. Sasa Jwaneng nafikiri mwalimu ana kazi nzito sana ya kuifanya ili kuhakikisha mambo yanakwenda vile wanavyotaka, japokuwa nimeona pia katika moja ya vyanzo mwalimu alilala amejaribu mwalimu wa Jwaneng amejaribu kumlaumu muamuzi kwenye baadhi ya maamuzi, japokuwa binafsi kwangu si nadhani anapaswa zaidi yeye mwalimu kujilaumu yeye mwenyewe.
Na nafikiri nilimsikia kabla ya mchezo alisema hajafanikiwa, hajaifuatilia Simba, hajaangalia, yani kwa namna ambavyo alizungumzia Simba kabla ya mechi na adhabu ambayo ameipata hii leo ni adhabu ambayo ilikuwa anastahili.
Ndio hiko unaona? Kabisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo hajaifuatilia Simba. Kama hajaifuatilia Simba ndio yale ambayo tumeyazungumza hapa kwamba Benard Morrison kuanza kwa haraka kufanya, maana yake
Mimi nikasema labda ni mind game tu kwamba ile bwana sijafuatilia ili tujue ni, lakini
itakuwa ni kweli, maana yake alienda kucheza na mpinzani bila kuwa anamjua. Unaenda kucheza na mtu ana sifa gani?
Njenge pamoja na kufungwa tunaweza tukasema Galaxy ni wabovu.
Nafikiri si busara kutumia neno Galaxy ni wabovu kwa sababu walishavuka hatua moja pia kutoka kule ambako maana yake walianza kwenye hatua ya awali, walicheza dhidi ya timu kutoka Afrika ya Kati wakapata matokeo, wakasonga mbele kwenda katika raundi hii ambayo inafuatia, wakaenda kukutana na Simba. Tafsiri yake ni kwamba sio timu mbovu, ni timu ambayo ina ubora, isipokuwa kwa gemu hii ya kwanza wamekutana na timu ambayo imeonyesha ubora zaidi yao, na inawezekana pia gemu ya pili mambo pia yakawa tofauti, kwamba wao wanaweza wakaonyesha ubora pengine kuliko wapinzani wao. Na mwanzo kuna wakati tulikuwa tunazungumza hapa off air kwamba wakati mwingine pia inawezekana Simba anapata advantage ya huku kuondokewa na hawa nyota wake wawili Chama na Miquissone, ambao karibu kila sehemu ambayo Simba alikuwa akienda kucheza yani wapinzani wanajua eneo la kwanza la kudili na Simba, dili na Miquissone, dili na Chama, maisha yanaweza yakaenda. Lakini sasa unakuta sasa hivi wakati mwalimu wa Simba anapambana na yeye kutafuta namna mpya ya kucheza ili timu yake iendelee kupata matokeo mazuri, pia hata wapinzani nao wanahangaika kujua kwamba je, kwa sasa ubora wa Simba upo kwenye eneo gani? Kama hawa watu wawili ambao mwanzoni walikuwa wanaonekana ni key hawapo, hii timu sasa hivi ni eneo lipi ambalo pengine linatishia? Yani sasa hivi sio kila mtu anaweza kuamua kusema anakipanga kile kikosi cha Simba kwamba bwana hapa ataanza huyu, hapa ataanza huyu, ni ngumu kukibashiri. Kwa hiyo nadhani pia inakuwa ni faida.
Lakini kingine nachokiona ni Simba kile inapoenda unaona kuna kitu inakibadilisha, inakipata. Ilikuwa ni ngumu sana Simba kuiona misimu miwili mitatu inakwenda hatua ya yani inashinda ugenini. Ilikuwa silaha yake kubwa ni kwa Mkapa.
Lakini imeenda msimu uliopita, angalia mechi ya kwanza ya makundi wanashinda kwa vita, wanakwenda wanapata sare ugenini. Yani wamekuwa wakiendelea wakibadilika. Unaangalia wanakwenda msimu huu, Simba inaenda kama moja ya timu kubwa kwenye michuano ya klabu bingwa, wanakwenda wanaanza ugenini wanashinda goli 2-0. Unaangalia vigogo wengi wanakwama. Jana tumeona mabingwa tetezi Al Ahly wanalazimishwa sare 1-1 ugenini. Angalia timu kama TP Mazembe kule Afrika Kusini ya Mazulu wanalazimishwa pia suluhu. Ni ngumu kupata matokeo. Nilikuwa naangalia hata matokeo ya leo. Raja Casablanca pia ugenini leo dhidi ya LPRC Oilers wanafungwa goli 1-0 kwenye michuano ya CAF Champions League kwenye michezo ya leo pia. Lakini unaangalia Mamelodi Sundowns pia wanalazimishwa sare ya 2-2 hii leo. Maniema Union Yes.
Ya Kongo hiyo. Yeah. Kwa hiyo ukitazama matokeo yanaonyesha kwamba bado wenyeji wengi ndio ambao wamenufaika zaidi, lakini Simba mambo yamekuwa tofauti, na nadhani hata ukiangalia Simba discipline yao kwenye eneo la defense kwenye hizi mechi za ugenini kwa kuanzia msimu uliopita kwenye haya mashindano ya Champions League imeimarika sana. Ukiangalia walicheza mechi nyingi sana, Aishi Manula wavu wake ulikuwa haugusigusi ovyo ovyo, lakini pia mara hii wameanza tena vizuri, wavu haujaguswa kwenye mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kadri inavyokwenda wanazidi kupata confidence
na inatia hofu wapinzani. Sasa hivi mtu anaona hawa Simba kwenye makundi hawa tuepuke.